Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wabihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin khatamin nabiyyin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Baada ya kumhimidi Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa mara nyingine tena tunakwenda kuendeleza mtiririko wa durusi zetu kwa taufiki yake Mola Subhanahu wa Ta'ala, tukiwa tumeweza kukomea shahadatu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan Rasulullah biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Leo moja kwa moja tutaelezana nguzo ya pili ya Uislamu katika arkanul Islami khamsatun, nayo ni wa iqamu salati, kuisimamisha sala. Sala ni nguzo ya pili katika nguzo za Uislamu. Kimekuja kilma cha iqamu. Iqamu yatokamana na aqama yuqimu iqamu, au masdari iqaman, ndio masdari yake katika wizani wa af'ala yuf'ilu if'ala. Naam, kwa ajili hiyo itakuwa iqamu ni masdari. As-salati, kuisimamisha sala. Sala ni nini? Sala kilugha, adduau bikhairi, ni kuomba dua kwa kheri. Kisema nasali, maana yake kilugha ni kwamba naomba dua, maana yake naomba dua. Wa shar'an, na kisheria, af'alun wa aqwalun, ni vitendo na maneno, muftatahatun, vyenye kufunguliwa, bitakbiri, kwa takbira. Sala kisheria ni vitendo ambavyo kwamba vinafunguliwa kwa takbira, ambayo takbira litajwa hapa ni takbiratul ihram, Allahu akbar, namna hii kufunguliwa kwa takbira, ikiwa ni kwa sala kama za kawaida za faradhi tano au nawafil, Ni atakbiratu al-ihram. Wa muhtatamatun, na ni yenye kuhitimishwa, ni yenye kufungwa, ni yenye kumalizwa bitaslimi, kwa kutoa salamu, ghaliban, mara nyingi. Wa muhtatamatun bitaslimi, na yenye kuhitimishwa au yenye kumalizwa kwa kutoa salamu. Na Mola Subhanahu wa Ta'ala ameleta aya nyingi sana za kutuamrisha sisi tuweze kudumu katika ibada kubwa ya sala, akisema aqimu salata wa atu zakata, al-aya, yani simamisheni sala na toeni zaka. Kusimamisha sala ni namna gani? Je, kusimamisha ni kuacha kuswali kabisa? Kusimamisha sala ni kuitekeleza? Kuisimamisha sala ni vipi? Iqamu salah maana yake fi'lu salawati al-khams, ni kuzitekeleza swala tano. Tena imekuja kwa kilima cha iqam, maana ni kwamba uisimamishe, isianguke, isimame imara, isikosekane sala. Ndio ikaja maana ya iqam, bimaana iwe ni yenye kudumishwa, isiwe kuna wakati swala inakatwa, unafuata shughuli zako za kibinadamu ukaiwacha sala. Hapana, isipokuwa kwa sababu za kidharura. Miongoni mwa sababu hizo ni kama nifasi, hedhi na nyinginezo ambazo kwamba sheria imeweza kuruhusu mtu asiswali akiwa katika hali hizo. Kinyume na hapo upata dhambi, kwa sababu swala ni faradhi. Na Mola ametusisitiza tunapopatwa na matatizo, ukipatwa na majanga, ukipatwa na mabalaya, asema wastainu bisabri wassalah, mtakeni msaada ama takeni msaada kwa Mwenyezi Mungu, bisabri wassalah, kwa kuwa na subra na kwa kusali. Naam, hapa tumekwisha kupata uthibitisho ya kwamba suluhisho la matatizo yetu ni sala. Ima uitukue sala hii iliyokuja hapa, uichukue kilugha, ambapo ukichukua kilugha itakuwa ni adduau bikhairin, kuomba dua kwa kheri, kumwomba Mola Subhanahu wa Ta'ala kheri, itakuwa hii ni as-sala. Lakini kwanza itangulie subra. Nimetangulia subra kwa sababu huenda ukamwomba Mola Subhanahu wa Ta'ala ukahisi kwamba Mola hakukubalii maombi yako, Mola Subhanahu wa Ta'ala haja yakubalia. Ndio kwa ajili hii nikatangulia subra. Kwanza uwe na subra, kisha ukimwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala subra iwepo kwa ajili unaweza kumwomba Mola Subhanahu wa Ta'ala, lakini asikukubalie siku ile ile. Ameikubali, lakini kile ukitakacho kisitokee katika siku ile. Ndio wastainu bisabri wassala. Sasa ukitukua sala ya kwamba ni dua, itakuwa umeingia katika msingi ambao kwamba ni mzuri. Ukitukua taban swala ya kwamba ni ile ya kisheria, ya kwamba ni af'alun wa aqwalun muftatahatun bitakbiri, ya kwamba ni vitendo Na maneno ambayo kwamba yafunguliwa kwa takbira, wa muhtatamatun bitaslimi ghaliban, na ni yenye kufungwa kwa salamu mara nyingi au aghlabia. Maanake itakuwa ni sala, upate matatizo ungie katika swala uswali, Mwenyezi Mungu itakuwa anakupatia suluhisho. Sasa hapa tunatambua ya kwamba ikiwa mtu amebanwa na dhiki, mtu ana balaya, mtu ana matatizo, mtu ana mitihani, basi suluhisho lake kubwa ni kuingia katika sala kuswali. Kuswali ni suluhisho la matatizo yote mwanadamu ambayo kwamba yuko nayo, kwa kuiegemea aya hii ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, wastainu bisabri wassalah. Al-aya, aya inaendelea. Kwa hiyo iqamu salati, na kuisimamisha sala, ambapo hii ni nguzo ya pili katika nguzo za Uislamu kama mwanachuoni alivyoeleza hapa kwa kufuata hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallama, ya buniya alislamu ala khamsin. Na sala kama alivyonena Mtume sallallahu alayhi wasallama akisema, alfarqu bainana wa bainahum as-salah, tofauti baina yetu sisi Waislamu na wao ni swala. Ukiwacha sala, basi kwa muktadha wa baadhi ya wanavyuoni umetoka katika Uislamu. Baadhi yao wakasema hapana, hii ni kufuru ni'ami au kufuru ni'ma, sababu ukafiri ni aina mbili. Ukafiri mmoja ni wa kuritadi kutoka katika Uislamu, na ukafiri mwingine ni ukafiri ambao kwamba ni wa kuikanusha neema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambao kwamba amekujalia nayo. Tungelieleza katika Qur'ani, lakini tuechelea, tukieleza maelezo yatakuwa marefu, wengine tu wavivu wa kufuatilia durusi. Lakini Qur'ani imeleta mengi sana, imeeleza. Kwa hiyo sasa hapa baadhi yao wakasema hii ni kufuru ni'ami, ni ukafiri wa kuikufuru neema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambayo ni neema ya Uislamu. Ni Muislamu lakini unaikanusha neema ya Uislamu kwa kuwa umeweza kwenda kuiwacha sala ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa taufiki yake Mola Subhanahu wa Ta'ala akitujalia, darsa inayokuja tutakwenda kuelezana kuhusu nguzo ya tatu ambayo kwamba ni itau zakati. Twalipopata ni kwa taufiki ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, twalipokosea ni kwa mapungufu yetu. Binadamu wote ni wakosa. Wa khairul khata'ina, na bora ya wale wenye kukosea sana, at-tawwabuna, ni wale wenye kutubia sana. Mola Subhanahu wa Ta'ala aturuzuku ilmu na fahamu. Rabbana anfa'na bima 'allamtana, rabbi 'allimna alladhi yanfa'una, rabbi faqihna wa faqih ahlana wa qarabatin lana fi dinina ma ahli alquthri untha wa dhakar. Usikose kusubscribe kwa ajili ya kupata mwendelezo wa darsa kwa taufiki yake Mola Subhanahu wa Ta'ala. Wabillahi tawfiq.